Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Naona nimeshawachosha, nimeshawachukulia muda mwingi wa kuongea. Bado hili lingine sikutaka kulizungumza, alilolizungumzia spika kwamba mnataka wanajeshi tuwalete hapa. Yeye aliwauliza wakina mama wangapi wanawataka, wote mkanyosha. Mimi nawauliza wanaume wangapi mnataka wanajeshi waje? Wamenyosha wazee tu pale na padri. Lakini nataka niwaeleze ndugu zangu Wanakongwa, jeshi la wananchi wa Tanzania pamoja na majeshi mengine yanafanya kazi sana. Ukiona nchi imetulia, ukaona kuna usalama, ni kwa sababu ya majeshi yetu haya. Jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, usalama wa taifa, immigration, pamoja na majeshi kama mengine TAKUKURU na kadhalika. Tunapokuwa na makao makuu ya nchi hapa, swala la kuwa na kambi za majeshi haliwezi kuepukika, haliwezi kuepukika. Kwa hiyo nawapongeza, mmetenga eneo, tutakwenda kuwatuma wenzetu waje waangalie, na tunaweza tukawa na detach nyingi tu hata ya jeshi la polisi au ya jeshi la wananchi na kadhalika, ili tulifanyie kazi. Na wanapokuwa hapa faida yake ni kubwa. Wapo watakaojenga hapa, wapo wengine watakao kuwa nataka kuoa kabinti ka kigogo kazuri kazuri, ataoa hapa hapa, bwana ataenda Usukumani huko wakati kako hapa. Nasema uongo jamani? Mabinti wazuri, nasema uongo? Huo ndio ukweli, tusikatae. Hata sadaka zitaongezeka kwa sababu mtapata waumini wengi, hata ndoa zitafungwa nyingi mle. Kwa hiyo nafikiri vitu hivi ambavyo vinaendana vyote na maendeleo ni vitu muhimu. Kwa hiyo tutayangalia, Mheshimiwa Spika, haya yote ili historia ya Kongwa iendelee kudumu katika maisha yetu. Ndugu zangu Wanakongwa, ndugu zangu Wanakongwa, nimewasumbua asubuhi na nimeshukuru kwa makaribisho haya mazuri sana. Na Rubereje ameshawahi kuwa mwenyekiti. Wewe unachangia ngapi kwenye hiyo shule haro? Njoo na wewe useme hapo unachangia ngapi. Unajua haya mambo bana, watani zangu hao wagogo. Njoo mzee Rubereje. Unachangia ngapi mzee hapa kwenye hii shule?
Kongwa oye! Mimi nitachangia 500,000.
Asante, asante sana. Mkurugenzi wa jiji, wangapi wanataka kuchangia hapa? Unajua kuchangie. Njoo mheshimiwa mbunge. Mama hapa hapa. Na watu wangu wanaotaka kuchangia waje tu hapa tuchangie, zifike nyingi. Mtu wa jiji, njoo hapa. Si jamani wachangishe changishe kidogo. Haya mheshimiwa.
Nitachangia bati 200.
Asante sana. Wanawake oye! Mheshimiwa mbunge anasema atachangia bati 200. Mungu akujalie kabisa. Haya, asante. Ehe.
Mheshimiwa Rais, ikupendeze, mimi nitachangia 500,000. Asante.
Mkurugenzi wa jiji atachangia 500,000. Nani anayeandika huko?
Mwenyekiti. Tena mtu wa hapa hapa.
Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tachangia mifuko 100 ya saruji.
Watachangia mifuko 100 ya saruji. Chama cha Mapinduzi. Vyama vingine wako wapi hapa waje wachangie? Chadema mnachangia ngapi? Mje hapa tu. Haya ni maendeleo. Maendeleo hayana chama. ACT, CUF, UDP. Kama kuna kiongozi wa chama kingine anataka kuchangia aje achangie tu. Huku hakuna vyama naambiwa. Haya, asante sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Rais, tutachangia milioni 1.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa anachangia milioni 1. Mke wa mbunge wenu
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya halmashauri ya Bahi, leo nimesimama kama halmashauri ya Bahi, tutachangia 500,000.
atachangia 500,000. Haya, lasi.
Mheshimiwa Rais, mimi natoa keshi shilingi 200,000.
Yeye anatoa keshi shilingi 200,000. Zileta hapa nizione sasa hizo pesa. Haya. Njoo wale tuwakabidhi. Na diwani njoo, na wewe unachangia hapa hapa. Kumbe mmezoea kupokea tu. Haya, mkurugenzi unachangia kiasi gani dokta?
Mheshimiwa Rais, mimi nitachangia 200,000.
Anachangia 200,000 mkurugenzi. Diwani.
Mheshimiwa Rais, mimi nitachangia shilingi 200,000.
Na anachangia 200,000 diwani wa hapa. Yeye hapa hii 200,000 niliyopewa. Nani mwingine? Na wewe umekaa mno kwenye mgongo wangu, unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nachangia 100,000.
Haya. Unayo hapa. Itoe hapa hapa. Kanali amechangia 100,000. Sasa nitawashangaa ninyi mliokaa huko hata msichangie hata 5,000 hata 2,000. Na shule ni zenu. Mwalimu mkuu wa shule hiyo yuko wapi? Unataka kuchangia tena? Haya. Zimefika ngapi? RPC njoo hapo uchangie. Haya, nenda baba. Asante sana. Au ninafanya vibaya? Haya, RPC.
Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa nafasi hii, mimi natoa mifuko 20.
RPC anatoa mifuko 20. Shehe na wachungaji mmoja hapa na padri njoo hapa. Wanasema ya Bwana mpe Bwana, ya Kaisari mpe Kaisari. Na DC njoo hapa uje uchangie. DC yuko wapi? Haya, sogea hapa. Njoo baba. DC unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, ofisi ya mkuu wa wilaya itatoa shilingi 300,000.
Anachangia 300,000. Baba shehe.
Salamu alaykum.
Alaikum salam baba.
Kwanza nashukuru kwa kufika kwenu hapa. Alhamdulillah. Nashukuru sana. Na mimi nilikutabiri kabla hujachaguliwa. Nilikutabiri kwamba wewe ni mwadilifu inshallah. Sasa kwa niaba ya Waislamu hapa Kongwa, sisi tutatoa 200,000 inshallah.
Asante sana. Asante sana.
Inshallah, inshallah.
Baba paroko.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi kwa niaba ya waamini wangu tutachangia 100,000.
Asante sana baba. Njoo. Mabogo njoo hapa uchangie hapa hela.
Mheshimiwa Rais.
Unapunguza deni. Haya. Huyu John Mabogo njoo hapa na wewe uchangie. Uweze ukakaa hapa. Njoo kwanza uchangie hapa. Ngoja achangie kwanza huyu. Si lazima na yeye achangie. Haya. Sogea uchangie zikutoke.
Mheshimiwa Rais, mimi nachangia shilingi 200,000.
200,000. Haya. Unayo hapa hapa. Haya, 200,000 uilete. Mzee, karibu.
Asante Mheshimiwa Rais, Na mimi kwa niaba ya kanisa la Moravian tunachangia shilingi 70,000.
Asante sana. Kwa niaba ya Moravian ni 70,000. Ehe, njoo. Wewe mnaandika hizo hela zinazochangiwa. Haya baba.
Kwa niaba ya Wakristo wa Kanisa la Mitume nitachangia shilingi 50,000.
Asante sana, amechangia 50,000. Ehe. Karibu baba.
Kwa niaba ya kanisa Anglikana tutachangia 100,000.
Asante sana baba. Karibu baba.
Mheshimiwa, kwa niaba ya Waismailia wa Kongwa nachangia shilingi 500,000.
Kwa niaba ya Waismailia wa Kongwa anachangia 500,000. Asante sana baba.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya ofisi ya CCT wilaya ya Kongwa tuchangie mifuko mitatu ya simenti.
Asante sana, mifuko mitatu ya simenti. Karibu baba.
Mheshimiwa Rais, afisa elimu wa halmashauri wilaya shule za msingi tutachangia mifuko 5 ya saruji.
Asante sana, mifuko mitano ya simenti.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya meneja mkuu kampuni ya ranchi za taifa NARCO tunachangia shilingi milioni 1.
Asante sana. Kwa niaba ya NARCO, manager wa NARCO anachangia milioni 1. Na kweli wewe ni wa NARCO, naona hata kakitambi kamekaa vizuri. Haya.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya vijana wa UVCCM wilaya ya Kongwa tutachangia shilingi 300,000.
Asante sana. Kwa niaba ya vijana, umoja wa vijana 300,000. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, mimi kama mneki wa mkoa nachangia shilingi 500,000.
Mneki wa mkoa amechangia 500,000. Wengine watachangia baadaye. Na washukuru sana waliochangia. Zimefika ngapi? Zimefika 6,520,000 na mifuko ya saruji 328. Sasa hivi vyote vipatikane ndani ya mwezi huu. Wachangiaji oye! Kongwa oye! Ndugu zangu wananchi wa Kongwa, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi, ninawashukuru sana kwa nafasi mlionipa ya kuwa na ninyi hapa. Asanteni sana kwa makaribisho mazuri. Mungu awabariki, Mungu awajalie sana katika utendaji wa kazi zenu. Tuko pamoja, nitakuja tena siku nyingine. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.